Jamani, kwa jina naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Jamani, nawashukuruni sana waandishi wa habari, namshukuru Mwenyezi Mungu, bila kusahau serikali yangu chini ya uongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, leo niko hapa kutambulisha movie inaitwa The Rich. Nilicheza Burundi Bujumbura na binti yangu Sandi. Naileta rasmi kwenu kuitambulisha. Naomba bosi wangu naye aendelee kusema.
Si bosi wangu mama nai bwana. Na wasalimu, natoa salamu zangu kwa Watanzania wote kwa ujumla. Watangazaji ambao wako hapa, watazamaji ambao wananisikiliza. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amenilinda njiani kuja hapa, kufika hapa haikuwa rahisi, lakini Mungu kaniwezesha. Nashukuru viongozi wa Tanzania. Kusema ukweli, nimependa sana Tanzania, ni nchi nzuri yenye amani. Nawashukuru pia viongozi wa tasnia ya filamu Tanzania, kweli mnafanya vizuri sana na Mungu aendelee kuwabariki. Naishukuru tena nchi yangu kwa sababu kuweza kufika hapa na wao wananipa sapoti kubwa sana. Mungu awabariki.
Sawa, wewe ni unafanya gospel.
Ndiyo.
Labda gospel kwa huko nyumbani kwenu Burundi, ina vibe ya aje, inapokelewa vipi? Watu wanapenda muziki wa gospel sana au ikoje?
Ya, wanapenda. Unaona nchi ya Burundi ni nchi ambayo kuna watu wachache, sio wengi sana, lakini tukitoa kitu wanajitoa, wanakiangalia. Na nilipo hapa nimekuja kutambulisha rasmi movie yangu ambayo nimeitoa kama mama alivyosema, Mama Kanumba. Kuna movie ambayo tumeitoa mimi na yeye inaitwa The Rich, kwa sasa iko YouTube. Na ndo kitu muhimu sana kilichonileta hapa. Kama naomba watu waende watusapoti, tunasapotiana sisi wote tuko wa East Africa. Waende kwenye channel yangu ya Sandi Nduwimana YouTube waangalie movie The Rich ambayo nimetoa na mama Kanumba.
Okay, sawa. Maudhui ya movie yako ni yapi labda? Movie yako ina content ipi ndani?
Movie ukisikia jina unasikia ni jina The Rich, yani tajiri. Ninachowaomba waingie humo angali kuna vitu muhimu sana ambavyo watavigundua humo kwenye movie. Yeah. Si ndio mama?
Na kwa nini akawa Mama Kanumba kutoka Tanzania?
Mimi nadhani kumshirikisha mtu, yani kuna sababu mtu anamshirikisha mtu. Hiyo naomba iwe siri yangu. Yeah.
Jamani, tuambie kidogo. Kwa nini akawa mama yetu? Tanzania waigizaji ni wengi sana. Kwa nini ukaenda kumchagua moja kwa moja Mama Kanumba?
Si vibaya, siku nyingine naweza nikamhitaji mtu mwingine, lakini kwa sasa nimeona tu nifanye collab na mama, collaboration na mama.
Sawa, waigizaji wengine ambao unawapenda kutoka Tanzania?
Yeah. Kutoka Tanzania. Kuna wengi tu. Yani kwamba niwataje wote?
Kwa majina hata watatu tu.
Hapana. Wote tunawapenda.
Sawa.
Okay.
Kwanza nilikuwa napenda sana alivyokuwa anaigiza Kanumba, Steven Kanumba, na ndio maana hiyo imekuwa sababu mimi ya kumshirikisha mama. Si ndio mama?
Sawa. Na swali kwa mkubwa. Mama, wewe ni mzazi wa moja ya icon ambayo Tanzania tukiwasikia Steven Kanumba tunafurahi sana, na alikuwa na nia ya kupeleka sanaa ya movie mbali sana. Wewe kuingia kwenye tasnia hiyo hiyo aliyokuwa anafanya mwanao na kushirikiana na Sandy, kitu gani ambacho unataka kukifanya kama mlezi mwanao, na kwa nini ukaamua kumchagua Sandy? Kwa sababu una uwezo wa kufanya na watu wengi sana kutokana na umaarufu wako. Kwa nini ukaamua kumchagua Sandy kutoka Burundi na kufanya naye kazi hiyo?
Yaani nikwambie kitu, kwanza sikumchagua mimi, yeye ndo kanichagua mimi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo na amejieleza hapa akasema alikuwa na mshabiki mkubwa wa Kanumba.
Okay.
Sasa Kanumba hayupo tena, katangulia mbele za haki. Kwa hiyo akaamua nishirikishe mimi, na mimi kazi zangu ameziona, ameridhika nazo, akaamua kunishirikisha.
Unadhani unaweza ukavaa viatu vile vya mwanao kwa sababu alikuwa na nia kupeleka sanaa ya Bongo Movie mbali zaidi. Wewe umeamua kwenda moja kwa moja kimataifa. Una sogea sogea kwenye viatu vya mwanao?
Yaani hivyo viatu tayari nishavivaa na Kanumba ni damu yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mambo yanaenda kwa channel, si unaona?
Okay.
Yanarithi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwenda nje kwanza naona hapa nimeenda karibu.
Okay. Sandy, wewe ni msanii ambaye unaimba gospel na unafanya movie.
Ndio.
Lakini katika gospel zako ambazo umefanya, Nimegundua kazi nyingi ulizofanya umeshirikiana na Watanzania.
Ndio.
Kwa nini unaichagua sana Tanzania kwenye movie, kwenye muziki? Why Tanzania?
Ni kweli kuna kolabo nyingi ambazo nimezifanya kwenye nani ya gospel. Nimeimba na Martha Mwaipaja na wimbo huko YouTube, na nimeimba na Bahati Bukuku, japo nyimbo haijakuwa out, lakini soon na naiachia. Na kusema ni washirikisho wa Tanzania, naweza nikasema wapo vizuri tu. Ya, na ndio maana niwashirikishe.
Burundi tunazungumza lugha ya Kirundi kule, na huku Tanzania tunazungumza Kiswahili.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unawezaje kuzimanage hizi lugha zote mbili, kwa sababu umewashirikisha Waswahili, umewashirikisha na watu wa huku nyumbani kwako. Unawezaje kuunganisha sasa?
Burundi kusema kweli tumebarikiwa sana, tunasema lugha nyingi. Tunaongea Kiswahili, tunaongea Kirundi na tunaongea kuna ambao wanaongea Kiingereza na Kifaransa pia. So mimi kuzimudu na naweza tu. Ya, na nimejifunza Kiswahili, kuna Kiswahili ambacho nimejifunzia nyumbani japo kiko tofauti hichi cha ukisikia mimi naongea kama kidogo kama Watanzania. Si ni mtandao jamani, upo tunajifunza huko. Yeah. Kwenye mtandao ya.
Wewe ni msanii wa gospel lakini pia nadhani unafuatilia pia Bongo Flava.
Ndio.
Wasanii gani wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambao wanakuvutia sana, wanakukosha sana?
Sasa mimi hilo swali naona nisijibu. Siwezi kusema kama si nani, naona tu nyimbo za Bongo Flava zinapita na siwezi nikasema kwamba sisikilizi, nasikiliza ya, lakini siwezi nikasema yupi namkubali au yupi simkubali. Mbona wote wanaimba vizuri tu. Yeah. Ikiwa tu nyimbo ikiwa na ujumbe tu wa kufunza mtu au wa kubadilisha mtu ni sawa tu.
Okay.
Yeah.
Mama yetu umemlipa kiasi gani cha fedha au umefanya naye kazi tu? Kama vile tunajua tunafanya sana kazi kishikaji kama rafiki.
Aha, hapo hapo. Mama, naomba niongee. Naomba niongee kuhusu hicho kitu ambacho anakiniuliza kiasi gani ambacho nimekilipa.
Ongea tu. Ongea.
Watangazaji kweli, mama naomba unisamee, naomba niongee hapa mbele ya watangazaji. Mimi hii movie imenigharimu milioni 10.
Hebu nikae vizuri.
Na kwa hizo milioni 10 nimekubaliana na mama kufanya naye part 1 na part 2. Lakini mpaka leo part 2 hatujafanya. Hapo YouTube kuna part 1, lakini part 2 hatujafanya mama, kwa sababu tumeigizia Burundi, na huko Burundi mama alipata dharura ya kurudi Tanzania. Mimi mwenyewe nilikuwa na siku 3, kwa sababu mimi kama sijasema kama siishi huku, mimi naishi Canada, nimetokea Canada. Mama kapata dharura, mimi mwenyewe nilikuwa na siku 3 tu ili nirudi nchini Canada. Mama hatujafanya part 2. Naomba ajibu hapa hapa, hiyo part 2 tunafanya lini? Yani maana mpaka nimemfuata Tanzania. Yeah, ni kwa sababu hiyo hiyo. Nataka tufanye part 2.
Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kweli binti yangu alinilipa hela yangu nzuri tu. Lakini sasa mimi nikapata dharura, yeye akapata dharura akarudi nani Canada. Na hela tayari ishaila, lakini niko tayari kufanya naye tena kazi tukamalizia.
Kweli?
Natamka waandishi wa habari wananisikia na wewe unasikia.
Asante.
Niko tayari kumalizia hiyo kazi.
Kwa hiyo uko tayari? Haya, asante.
Yaani labda lolote la kushare na Watanzania ambao wanatamani kuiona movie yako na hawajaiona labda.
Jamani, ambao mjaiona movie The Rich, yani Tajiri, iko YouTube, kwenye YouTube yangu. Ni movie nzuri sana, yani nzuri, sijui nielezee vipi. Kama unataka kuiona, yani mpaka nimemshirikisha mama huyu, ujue ni movie nzuri kabisa. Naomba mwende muione, mtupatie support. Wa Tanzania ni ndugu zetu, sisi ni ndugu, sisi ni East Africa. Naomba tusapotiane na Mungu awabariki.
Wabonyeze wapi hivi mnavyobonyezaga?
Sasa subscribe.
Ah, okay. Uzee nao nachangia.
Sema basi na wewe. Wafanyeje?
Sivijui hivi mna.
Hello.
Haya.
Sawa, shukrani sana.
Haya, asanteni.
Asante.